Bwana mshikaji wetu hapa Kazuzu amesema kwamba yeye yuko single. Na sababu inamfanya kuwa single hajatokea mtu. Sasa kwa sababu hajatokea mtu, mimi nikasema basi ngoja ngoja tukutafutie. Kitu gani ambacho anakipenda sana kutoka kwako? Na mara nyingi anakuambia mpenzi wako uliye naye.
Awe mwembamba au mnene, yani yeyote tu anavaa, inategemea tu na urefu wako basi.
Navaga tu mwenyewe nikiamka.
Unapenda kuenjoy? Mara mwisho umeenjoy ulikuwa wapi? Aje last time.
Ah, fresh mo.
Niambie malume.
Shega shega.
Uko mboa?
Niko poa kabisa.
Kabisa. Bwana unaenda kama mchuga fulani hivi kweli?
Chuga imetokea Chuga stani hapa mzee.
Ah, mbaya noma.
Mbaya kama yote.
Umeshuka Chuga milima kule mpaka Dar es Salaam hapa afu uko ustawi saa hizi.
Nyama.
Ilikuwaje kwanza, tupe safari kidogo, ilikuwaje ki wanafunzi hiyo?
Kwa sisi hapa mfano familia yetu wengi wamezaliwa kule Arusha, lakini sisi hapa mjini tunajua katika utafutaji hivi na hivi kipindi hicho. Kwa hiyo walivyotoka kule ndo makazi yakaanzia hapa, lakini
Sasa kwa nini wewe lafuzi yako haijapotea? Kama ulizaliwa kweli mjini, wazazi walikuja hapa, wewe umezaliwa, kwa nini lafuzi bado ipo?
sasa
Meno fulani ushakula na nini hapo unasemaje wewe?
mimi nimezaliwa kule, yani nimezaliwa kule kwa sababu mtoto wa kwanza mimi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyozaliwa kule nimekaa kule, nimekaa kidogo. Kwa hiyo sasa mpaka shule ya msingi ile nimesoma nimemaliza. Kwa hiyo ile lafuzi nini haiwezi kupingika.
Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa Kadria.
Kadria nani? Majina matatu tafadhali.
Kadria Ali Pazuzu.
Okay, Kadria Ali Pazuzu, au sio? Hem, tuambie Kadria Ali Pazuzu, wewe kwanza si uko chuo una mahusiano?
Mahusiano sina.
Wewe uko single?
Niko single.
Una shobo na mtu kabisa?
Sina shobo. Si unajua mambo kibao, namba ngumu hii.
Namba ngumu hii. Namba ngapi hiyo?
Hii haihitaji mahusiano.
Ambayo haihitaji mahusiano. Ni namba ngapi sasa?
Hii namba 6 mzee.
Namba 6 ndo hazihitaji mahusiano.
Haihitaji kabisa.
Ziko zenyewe tu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Baba.
Haicheki na mtu hiyo.
Haihitaji na mtu mzee. Yaani hapa ni kazi kazi.
Mpaka lini sasa hiyo hali?
Atakapotokea tu itakuwa unyama mbona.
Kwa hata akitokea sasa hivi tumuite sasa hizi.
Uhakika.
Tumuite madam. Madam huyu. Nataka nikutumuite hapa mmoja. Bwana jamaa akasema akitokea tu chuma. Muite muite. Oya. Njoo. Njoo kwanza, tuna shida kidogo, nataka wewe ndio usovu, njoo. Samahani, njoo kwanza, njoo. Njoo. Twende pale. Twende pale basi. Watu kufuate sisi. Haina shida. Njoo njoo njoo. Inakuwaje?
Poa.
Mambo vipi?
Freshi kabisa.
Uko bomba kabisa? Bwana mshikaji wetu hapa Kazuzu amesema kwamba yeye yuko single. Na sababu inamfanya kuwa single hajatokea mtu. Sasa kwa sababu hajatokea mtu, mimi nikasema basi ngoja ngoja tukutafutie. Sawa. Mimi nataka niwaache wawili nyinyi muongee tuone kama mtaelewana. Basi hiyo namba 6 leo anayoicheza anaosema kwamba namba 6 haitaki kuwa kwenye mahusiano kwake itakuwa imeifuta. Tumsaidie mshikaji wetu. Sasa yeye mwenyewe aongee na wewe, sawa? Kipaza hichi hapa. Shika kipaza bro.
Mambo mzima wewe?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Lilian.
Kwa majina naitwa Pazuzu. Unasoma mwaka ngapi?
Mwaka wa kwanza diploma.
Unasoma mwaka wa kwanza diploma.
Yeah.
Mimi niko mwaka wa pili diploma. Ni kozi gani unasomea?
BA.
BA.
Yeah.
Uko kwenye relation?
Hapana.
Haupo kabisa?
Eh.
Hautaki mtu?
Sitaki.
Kabisa?
Eh.
Mimi wala kwa mfano si uko ni kozi gani umesema? Business. Mimi niko business.
Sitaki. Sitaki.
Hutaki?
Eh.
Basi hamna shida.
Amefanyaje? Amekukatalia?
Amenikataa. Si unajua sio achuga mzee atubembelezai.
Ah, ugumu mwingi sio?
Mwingi maisha. Wewe kama
Ila au ngoja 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 tumuulize mwanadada. Bwana amekutongoza umelizika kweli au umemkatalia tu kwa sababu mwenye mjeuri?
Nimekataa tu.
Wewe mjeuri.
Eh, mimi mjeuri.
Hujaelewa nilivyokaa kano na mbona kama atanizingua huyu.
Eh.
Au unaogopa ule mwili? Watu wenye mwili wanasemaga kuna vitu vinakuwa noma sana.
Hapana. Hapana.
Wewe kitu gani umeogopa sasa? Au wewe uko na mtu wako?
Sijaogopa chochote, sitaki tu.
Wewe hutaki naye kuwa kwenye mahusiano? Bwana tumekutana na watu wote hawataki kuwa kwenye mahusiano. Bwana mzee wa mida, hem njoo kwanza mzee wa mida njoo. Njoo mzee wa mida, hii kesi usovu. Kwa nini hatutaki mahusiano? 2026 ndo tunaingia hatuna mahusiano dada.
Madam kweli? Wewe sio mtu, wewe ni mwanachuo unajua. Uko free kutafuta mpenzi, mtu ambaye unatamani kabisa leo na kesho kutwa akajenge familia yako kupitia wewe na yeye, mtengeneze watoto wazuri, mzaliwe kama jinsi ulivyozaliwa na wazazi wako. Unataka umbahatishe tu mkubaa au unataka kumtengeneza wewe mwenyewe? Kwanza niambie kwanza, wewe unaamini kwenye yupi? Mwanaume wa kumtengeneza wewe mwenyewe ama yule ambaye unakuta umembahatisha tu juu kwa juu, basi wewe wiki mbili mbele tuoane?
Kama yupo yupo tu. Yani hivyo yani kama yupo yupo tu yani, kwa hiyo sina haraka naye.
Wewe hata akitokea ndani ya wiki mnaoana.
Kwa wiki uongo. Kwa wiki uongo. Ila inatokea, itatokea tu huko mbele, ila sio kwa sasa.
Itatokea tu. Sasa ndio huyo ametokea afu wewe unamzingua, shida ni? Na wewe uko single.
Hivyo Hivyo tu.
Hivi unajua wanawake nyie hamna sababu, nyie hamnaga kabisa nyie.
Sababu hamna.
Nyie mpoje?
Nimejisikia tu kuwa single.
Na unahitaji mtu?
Hapana, sihitaji.
Ah, kumbe huhitaji. Kwa nini kuna huyo wa nyuma kidogo alipiga tukio nini? Nini unakumbuka ni kibaya kwenye mahusiano?
Hapo hii swali gumu.
Huwezi kulijibu? Au hujawahi kupata tukio ila tu unaosikia stori za watu wewe unaogopa?
Sijawahi pata tukio ila tu maamuzi yani ipo yani.
45 fulani.
Hapana.
Au wewe hauna namba?
Sina namba mimi.
Haya bwana, sawa, mimi nashukuru sana. Tupe tu majina yako matatu.
Lilian Vincent Ndumiwe.
Haya bana, tulisema mzee wa mida aje kuongea na hawa jamaa. Hem, njoo. Njoo ongea na mshikaji wangu hapa afu kidogo labda tujue bana. Tuko hapa watangazaji wa D&A Television leo tuko naye na mzee wa mida pia, mtu wa sports yuko ndani leo.
Nipo ndani hapa. Umeona vitu vingi sana.
Hem, ngoja mzee wa mida, hem ongea na kijana wako huyo afu tujue atapatikana mwingine pia yaani lazima toke na mchumba leo.
Sikia. Mimi nataka nimshauri kitu kimoja, unajua?
Shika kwanza mic.
Unajua maisha ya chuo bwana. Kuna vitu vingi sana utavikuta. Umesema kwa mwaka ngapi?
Mwaka 3.
Mwaka wa 3. Maana yake unaweza kabla hujamaliza chuo unaweza ukapata mpenzi, lakini pia unaweza usipate au unaweza ukampata ukiwa kazini. Kwa hiyo yote inawezekana. Cha msingi wewe ufocus na kitu ambacho uko nacho. Kama ni masomo, ongeza sana kusoma, lakini hivi vitu vinakuja tu kamanda.
Kabisa unavyosema. Hivyo vitu vinakuja. Ndio maana umeona hata yule sijambembeleza kiivo. Sababu si unajua mazingira fulani vile yani.
Vitu vinakuja automatic.
Vinakuja tu yani nianze tena siwezi bwana. Masaa mbele si unajua sisi mzee.
Au sio?
Hapa si ni kazi kazi mzee.
Ndio.
Baba.
Sawa, Morgan. Morgan, hebu njoo mwanangu, njoo endelea kipengele chako. Mimi kuna baadhi ya vitu nimemwambia mshikaji hapa. Kuna vitu nimemwambia, umesikia?
Tutapiga story kidogo.
Kuna vitu nimemwambia mshikaji hapa kwamba kwenye maisha ya chuo kuna vitu vingine atavisubiri, vingine atakutana navyo kazini, na vitu vingine kama vijaja asivilazimishe, vitakuja tu mwanangu. Ndio.
Ah, ndio ulichomshauri. Basi poa, ushauri wake wewe umeuchukulia perfect kwa asilimia ngapi?
Yaani mimi hiyo perfect nimempa 100 kwa sababu gani? Unajua kipaumbele sisi bana ni kazi mzee. Yaani kazi ndo kila kitu.
Chuga mani.
Yaani kazi ndo kila kitu bana, hao watakuja tu. Yaani ukishatafuta, ukishakuwa na chapa ya uhakika mzee, mbona utapata tu chumba.
Wewe hutaki tena kuanza kugombania sio nini za hizi. Wewe unatafuta kwanza sasampa.
Unatafuta chapa kwanza. Ukishapata chapa hapo uhakika Kitu inanyoka.
Kila kitu kinanyoka, au sio? Basi poa mwanangu, saluti sana kwako mzee wangu.
Poa mzee.
Pa, until next time, Morgan Kalisa Master, the King Master Buffalo. D&A Television, endelea kusubscribe channel zetu ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata matokeo mazuri kwa kutuamini tu sisi hapa.